Weni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Wengi wanatafuta utakatifu ili Mungu ajibu maombi yao. Lazima ujue ya kwamba unatafuta utakatifu ili uwe wa Mungu kwanza. It's not for God to answer your prayer. Na ndio maana unaanguka anguka ovyo. Wewe unachotafuta, unatafuta utakatifu ambao utakupa kazi. Wrong perspective. Utakatifu ambao utakuinua. Utakatifu ambao no, the one purpose of you to search holiness is you to become his property. Ni wewe kuwa mali yake. Nataka nikuulize swali, hivi unamtaka, unataka umpate? Naposema kumpata, yamkini sio kwamba kuna viwango amejifunua kwako, lakini nikupe siri, hivyo sio viwango pekee vya kwake. Hakuna mtu ambaye Mungu amemtokea siku moja akamwambia umeshanijua kila kitu, nimekuonyesha, full stop. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake. Kwa mfano leo nimekuambia usiutafute utakatifu wa kukupa nyumba, utakosea sana. Usiutafute utakatifu wa kukupa ndoa, usitafute utakatifu wa kukupa chochote uhitaji ulionao, kazi, watoto, familia. You'll waste your time. Search holiness to be his property. Tafuta utakatifu wewe kuwa wa kwake, just to be his property. Everything will follow you. Vyote unaoviona vitakufuata nyuma polepole. Na ndio maana ukikosea na kumtenda Mungu dhambi utaumia ndani yako, utajisikia vibaya. Kwa nini? Sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu hivi kweli naondoka kuwa mali yake, halafu eti niwe mali ya shetani kwa maisha haya? Hapana. Mtu mwenye ufahamu huo hawezi kuwa comfortable kwenye maisha ya maanguko. Haleluya. Unanisikia kitu nasema? Mwambie jirani yako, tangu leo tafuta utakatifu wa kukufanya kuwa mali ya Mungu.